Mambo ni muhimu sana,
There are things which are very important,
ni muhimu mno
very, very important
kwenye maisha yako,
in your life,
hasa kwenye ramani yako.
most especially in your map.
Moja wapo katika mambo ya kiroho kwenye ramani ya maisha yako
One of them in the spiritual things, in the map of your life,
ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni,
is our Lord's Prayer.
au sala ya Bwana.
Our Lord's Prayer.
Sala ya Bwana
Our Lord's Prayer
ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yako.
is very important thing in your life.
Unapofanya sala, kuna maombi na kuna sala.
When you pray, there are intercessions and there is prayer.
Sala,
Prayer,
ndugu zetu wa imani nyingine
our fellow of a different faith, you know them.
mnawafahamu, wao
To them,
wanatumia neno swala
they use the word prayer.
mpaka wana swala tano.
And they have 5 prayer times.
Sisi tuna kitu kinaitwa sala ya Bwana
We have something called the Our Lord's Prayer, which
ambayo sehemu kubwa utaikuta kwenye Biblia
in a big part you find it in the Bible,
inatumika na watu waliomcha Mungu.
is used with people who feared God.
Kama Daniel alifanya mara tatu kwa siku,
Like Daniel, he did it 3 times a day.
mara tatu kwa siku.
3 times a day.
Yesu Kristo anatufundisha.
Jesus Christ teaches us.
Maandiko pia yanasema
And the scriptures also are saying,
kila siku saa 9
every day at 9th hour,
ilikuwa saa ya sala.
it was the hour of prayer.
Sio saa ya ibada kama hivi.
Not the hour of service like this.
Saa ya sala.
The hour of prayer.
Unapiga magoti.
You kneel down.
Ndio maana wenzetu upande mwingine, hata kama alikuwa safarini, anatandika kitu chake, anaanza kuinama,
That's why our fellows in other place, even if they were traveling, they just put the mat and they begin to bow.
anafanya sala.
They are praying.
Kuna kitu wa Kristo tumepoteza,
There is something Christians have lost.
ni lazima tukifuate, kinaitwa sala.
We must follow it. It's called prayer.
Na tumepoteza kwa lugha ya maombi,
And we lost it in the language of intercessions.
kwamba nitakuwa kwenye maombi.
That I'll be interceding.
Kuna maombi ya kufunga, kuna maombi maombi, na kuna maombi ya sala.
There are prayers of fasting. There are prayers of prayers. And there are prayers of praying.
Maombi ya sala yenyewe hayapishani kwa mtu yoyote.
The prayer of praying, they are not different from anyone else.
Kila mtu anaomba uniform moja.
Everyone prays in the uniform.
Maombi ambayo ni maombi kama maombi, kila mtu ana maombi yake.
The prayers which are prayers as prayers, everyone has their own requests.
Lakini sala, kila mtu laini moja.
But a prayer, everyone pray one prayer.
Maneno ni yale yale,
The words are the same.
misingi ni ile ile.
The foundations are the same.
Uwe Mkristo wa dini hii au Mkristo wa dini ile, mnaweza mkapishana hata maubatizo, lakini sala
Whether you are a Christian of this or the Christian of that religion, you might even differ in baptism, but the prayer is called the Lord's Prayer.
inaitwa sala ya Bwana. Wote sema sala ya Bwana.
Our Lord's Prayer.
Sasa nataka nikufundishe umuhimu wa sala ya Bwana kwenye ramani ya maisha yako.
I want to teach you the importance of our Lord's Prayer in the map of your life.
Ipo ramani, lakini unaweza ukaenda nje ya ramani,
There is a map, but you might go outside the map,
na unaweza ukatolewa nje ya ramani,
and you might be taken out of the map,
na unaweza ukaibiwa ramani yako.
and your map can be stolen.
Lakini nini umuhimu
But what is the importance
wa sala ya Bwana?
of our Lord's Prayer?
Nitakufundisha.
I will teach you.
Na wewe hapa unayenisikiliza
And you who is listening, and you at home,
na uliyeko nyumbani, hautaacha kufanya sala siku zote.
you won't stop praying always.
Amen.